Matthew chapter 25. Open your Bible in Matthew. Mathayo 25. Amen. Mathayo 25. Tunafungua hapo kuanzia mstari wa 14. Na ningeomba mtu ambaye ako na Biblia ya Kiswahili, Minister Doreen will read for us in Swahili. Matthew chapter 25 from verse 14.
Mathayo 25 mstari wa 14 inasema, maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri, aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta 5, na mmoja talanta 2, na mmoja talanta 1, kila mtu kwa kadri ya uwezo wake, akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda, akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine 5. Vile vile na yule mwenye 2, yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5, akaleta talanta nyingine 5, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 2, akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 2, tazama talanta nyingine 2 nilizopata faida. Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya bwana wako. Akaja na yule aliyepokea talanta 1, akasema, Bwana, nalitambua ya kuwa wewe u mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako. Bwana wake akajibu akamwambia, wewe mtumwa mbaya na mlegevu, ulijua ya kuwa navuna nisipopanda na kusanya nisipotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa watoao riba, nami nikija ningalipata iliyo yangu na faida yake. Basi mnyang'anyeni talanta hiyo, mpeni yule aliye nazo talanta 10. Kwa maana kila mwenye kitu atapewa na kuongezewa tele, lakini asiye na kitu, hata kile alicho nacho atanyang'anywa. Na mtumwa yule asiyefaa mtupeni mbali katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
Amen. Father, we thank you for this word. And I pray that even as I speak it, Lord, you're going to help me to speak these words, and that the hearers of this word, King of Glory, are going to receive it with revelation and even action thereafter. These are the words of Jesus Christ. Haya maneno ambayo umesikia yakisemwa ni maneno ya Yesu Kristo. Na Yesu haongei kuhusu biashara, anaongea, ukiangalia hapo mbele kutoka mstari wa kwanza, anaongea kuhusu ufalme wa mbinguni. Anasema hivi ndivyo ufalme wa mbinguni itakuwa. Praise God. Ama hivi ndivyo ufalme wa mbinguni iko. Anasema ufalme wa mbinguni ni kama mtu ambaye alienda kwa safari akaita wafanyekazi wake, akawapatia mali. Bwana asifiwe. Hiyo ndio ufalme wa mbinguni. Akawapatia talanta. Na tukiangalia katika Greek, kwa sababu Biblia New Testament, hii Agano Jipya iliandikwa katika Ugiriki, sawa sawa, katika lugha ya Greek, haikuandikwa kwa Kizungu. Kizungu ni translation, ni tafsiri tu. Biblia haikuandikwa kwa Kizungu. Sisi vile Biblia imetafsiriwa kwa Kiswahili, kwa Kijaluo, kwa Kikisii, kwa Kikuluya, hivyo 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 ndivyo imetafsiriwa kwa Kizungu. Kwa hivyo inamaanisha kuna maneno ambazo hazijatoka vile zinafaa kutoka, kwa sababu unajua kila lugha iko na uzito wake. Hata mimi naonanga wakati mwingi, wakati nataka kusema kitu ieleweke vizuri nyumbani, lazima niseme na lugha ya kwetu ndio wanielewe vile nataka wanielewe. Nikisema na Kizungu nasikia ni kama haiwaingii mzuri, lakini nikisema na lugha yetu nasikia uzito ya hiyo maneno inatoka. Kwa hivyo hii talanta katika hii maandiko hapa, talanta katika Ugiriki inatafsiriwa kama uzito. Yesu anasema hapa kuna tajiri ambaye alienda safarini akapatia watu uzito, akawapatia in English it's called what? In English God gave them a burden. Mungu aliweka uzito ndani yao, aliweka burden ndani yao. Praise God. So Jesus is saying when this person went, he left talents. The word talent translated into English in Greek means a burden. A burden. God gave a burden to them. The way God has given a burden to some of you. Some of you have been given a burden to sing, to be worshipers. Some of you to be people who pray. Some of you to serve in one area or another. That is the direct translation of this story. God gave them burdens. Na anasema hiyo uzito ambaye aliwapatia, kuna yule ambaye alipatiwa uzito 5. Okay? Yesu hapa akiongea haongei kuhusu biashara. Anasema nilipatia mwingine uzito 5. Na kuna ule nilipatia uzito ngapi? Alianza na 10 ama 5, 5, si ndio? 5. Na mwingine nikampatia uzito ngapi? 2. Na ingine nikampatia mwingine nikampatia uzito 1. Bwana asifiwe. Na Yesu anasema wote walikuwa wanapewa according to the capacity yao, kulingana na uwezo wao. Mungu wakati anakupatia uzito, anakupatia kulingana na uwezo wako. Mtu ambaye amepewa uzito 5 ni mtu ambaye ana uwezo wa kubeba uzito 5. Mungu hajatupatia kawaida. Ile uzito niko nayo si ile wewe uko nayo. Ndio kwa sababu unaona wakati ambaye tunamtumikia Mungu, tunamtumikia tofauti. Lakini kuna kitu moja ambaye Mungu anataka kutoka kwa kila mtu. Kuwa hii uzito ambaye amekupatia, number 1, uitimize. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Hiyo uzito, hiyo talanta amekupatia, anataka ya kwanza uitimize. Hizo talanta 5, kama wewe ni wa 5, kama wewe ni wa 2, kama wewe ni wa 1, anataka hizo talanta uzitumie. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Praise God. Na kuna wale ambaye wamepewa talanta 5, na hizi talanta 5 wanazitumia na wanatazalisha zaidi. Praise God. Kwa nini? Huwezi kuzalisha kama hujaanza kutumia kitu, huwezi kuzalisha. Praise God. Watu ambaye hata nitaongea na lugha ya kinyumba kwa sababu leo watu wako hapa. Watu ambaye wako kwa ndoa wanaelewa kuwa mtoto, unajua vile mtoto anakuja, si ndio? Sawa sawa. Kwa sababu ya watoto nitaongea tu kama mtoto pia mimi leo. Sawa sawa. Unajua vile mtoto anakuja. Usipotimiza matendo ya ndoa hakutakuwa na watoto. Praise God. Are you getting me? So you have to use the marriage that God has given you. You have to use it to bear fruit, which is the children. Normal circumstances, they should be a fruit unless there is just kuna itilafu. Na wakati kuna itilafu, hiyo ndio wakati daktari ataitwa ama maombi. Sawa sawa. So I'm using that to come and explain this. Niweze kueleza hizi. Kuwa wakati Mungu amekupatia talanta, anataka hiyo talanta uanze kuitumia, kwa sababu wakati unaanza kuitumia ndio itaanza kuzalisha. Haiwezi kuzalisha kama hauitumii. Ndio kwa sababu Biblia inasema hule alipewa 5, wakati huyu jamaa alirudi akapata tayari ameitumia yote mpaka akazalisha 5 zingine, akawa na zingine. Praise God. Na ule wa pili the same same thing. Both of them worked the same. They made double what God had given. Alafu ule alipewa kakitu kamoja, hata uzito, yani watu walikuwa wanabeba Spika tano, mwingine amebeba spika mbili, yeye alipewa tu kaspika kamoja na hata kamoja hajakabeba. Unasikia vile anajibu. Yesu anaongea kuhusu ufalme. Yesu anaongea hapa kuhusu ufalme, anasema ufalme wa Mungu ni kama hii story ambayo ninawaambia. This is about the kingdom of heaven. Jesus is saying that the kingdom of heaven is like what this thing that I am explaining to you. That one man, sorry, it will be like a man going on a journey. The Bible said, Jesus is saying it will be like a man going on a journey who called his servants and entrusted his wealth to them. The way Jesus went and left gifts unto men. Praise God. When Jesus was lifted to heaven, he left gifts to men. All of us have gifts that have not come from our mother or our father, that has come from Jesus Christ, that he left when he was lifted. Praise God. To one he gave 5 bags of gold, to another 2 bags, and to another 1 bag, each according to what? According to his ability. Then he went away. In other words, God cannot give you a burden or a bag of gold of 5 if that is not your capacity. Mungu anatujua. Ni yeye alikuumba. We have been called according to his purpose. So he knows your capability. Anajua uwezo wako. Na kama amekupatia uzito ama amekupatia talanta, kama ni kamoja, anajua uwezo wako ni moja. Kama ni mbili, anajua uwezo wako ni mbili. Kama ni tano, anajua uwezo wako ni tano. Lakini amekupatia. Praise God. Verse 16. The man who had received 5 bags of gold went at once and put his money to work and gained 5 more bags. Akaenda akazalisha bags zingine ngapi? 5. Praise God. Ule alipewa 5. Okay. The one who received, so also the one with 2 bags of gold gained 2 more. But listen to what the Bible says. The one who had received 1 bag only went off, dug a hole in the ground and hid his master's money. Alichukua talanta akaenda akaikalia. Bwana asifiwe. Tell yourself, hapo tu mahali uko, jiambie akaikalia. Talanta ambaye Yesu alikufia msalabani. Kipawa, sema ambia, jiambie kipawa. Jiambie, msiangalie jirani yako kwa sababu kila mtu ana zake, si ndio? So tunaambiwa according to your ability. So don't look at your neighbor. Your neighbor's ability is not yours. Jiambie kipawa ambaye Yesu alikufia msalabani akanipatia, nilienda nikaikalia. Hivyo ndio Biblia inasema. Huyu alienda akalima shimo akaficha. Praise God. And that is how some believers are. You know very well where God has called you, what God has put in you, but you decide that you are not going to use it. And this, listen to this man, listen to this one bag of gold man. Musikie vile anaongea. After a long time, verse 19, the master of those servants returned to settle accounts with them. The same way Jesus Christ is going to come back to settle accounts with us. Listen, whether you like it or yes, praise God, you are going to give an account of the gift that God gave you. Wacha sasa tuhubiri injili ya ukweli. Watu waokoke, si ndio? Tell yourself, call your name, ujiongeleshe, jiambie Catherine, Catherine, whether you like it or not, you are going to give an account of the gift or gifts, depending on your capacity, that Christ Jesus put in you. You will give an account. Utaeleza vizuri sana. Bwana asifiwe. Hiyo siku hakutakuwa mama yako, baba yako, bibi yako, bwana yako, mtoto wako, pasta wako, jirani yako huyo amekaa karibu na itakuwa Biblia inasema, kila mtu atasimama mbele ya Bwana peke yake. Always get that picture. Even your own children will not be there cheering you. You will be standing before God, giving an account of your own life. Praise God. So the man who gave 5 gives the account. He says, you gave me 5, I've given you 5 more. Verse 21, he says, well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few. I will put you in charge of many. Then the man with two did the same thing, said, you gave me two, I have given back two more. Then Jesus says, well done, good and faithful servant. You have been faithful with a few, I'll put you in charge of many. Then here comes that other guy, that one bucket person. Verse 24. Then the man who had, this one even had the least burden. Yeye alikuwa tu na uzito mmoja, talanta ilikuwa tu kamoja, kauzito tu kamoja. Labda kazi yake ilikuwa tu ni hata sijui kazi yake labda ilikuwa tu kubeba maji kutoa pale alete hapa ioshe kanisa. Labda hiyo tu, sijui talanta yake ilikuwa, nasema I'm just giving as an example. I'm not saying that is a talent. But kalikuwa tu kauzito kamoja. But listen to this lazy man. Then the man who had received one bag of gold came and said, Master, he said, I knew that you are a hard man, harvesting where you have not sown, gathering where you have not scattered. Praise God. So I was afraid and went out and hid your gold in the ground. See, here is what belongs to you. His master replied, you wicked, lazy servant. So you knew that I harvest where I have not sown and gather where I have not scattered seed. Well then, you should have put that money on deposit with the bankers, so that when I return, I will receive it back with interest. So take the bag of gold from him and give it to the one who has 10. For whoever has been given more, for whoever has will be given more, and they will have an abundance. Whoever does not have, even what they have will be taken away from them. And the Bible says in verse 30, that is the judgment of this person. And throw that worthless servant. This is a servant of Jesus Christ. Hear what Jesus is, the sentence that Jesus is speaking. Let us read the Bible. Ndio tusikose kwenda mbinguni ulaumu pastor. Bwana asifiwe. Jesus is calling this person a servant. That means they were a servant. Okay, hakusema huyo mtu fake, hapana. Ni mtumishi tu. And throw that worthless servant outside into the darkness where there will be weeping and gnashing of teeth. Praise God. Huyu hataingia mbinguni. Bwana asifiwe. Though alikuwa mtumishi wa Mungu, lakini haingii kwa sababu kipawa ambaye alipewa alikalia akasema mimi siwezi fanya hiyo kanisa, hiyo kanisa, hiyo kanisa, huyo pastor. Listen, the head of the church is Jesus Christ. The head of this church is Jesus Christ. The head of that church there is Jesus Christ. The head of that church there is Jesus Christ. Where you are, the head is Jesus Christ. Though he has put men to be overseers over those churches, but he's the head. When Jesus brings you here into this church or wherever church that you go to, he has given you a gift. He expects that gift to function, and not only for it to function, but to bear fruit, because you are going to give an account for it. Look at how some people will miss heaven. That is the Bible. Means it's written in red, because I know anywhere you see written in red, those are the words of Jesus. If you have a Bible, ndio kwa sababu msikuange na digital sana. Kuangeni pia na hizi. When you see red, you know that is exactly Jesus speaking. So it is written here, chapter 25. Red, that is Jesus. He's saying this one is going. Why? Because of laziness, he's giving an excuse that you, wewe, mnatumia watu vibaya. Mama pastor wanatumia watu vibaya. Na sisi hamtutumii vibaya. Sisi tunataka uingie mbinguni. Bwana asifiwe. When you serve here, you are not serving us. Praise God. You are not, this is not a business. Because if it was, then it has not made profit. Then we should close it. Bwana asifiwe. Hii si biashara. Na ingekuwa biashara sasa tunafaa kufunga. According to the laws of business, we should close it down. Why? Because it has not made any profit. Why would you continue with something for years that has not made profit? Bwana asifiwe. So when we are here, we are raising you to be men and women of God and to use your time. Don't miss heaven over something, excuses. This man is the typical believer, full of excuses. He because, hey because, hey because, mimi siwezi, wanatumikia, mimi nini. Always an excuse. Why didn't you come? No, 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 no. Why didn't you Come, it was this, it was that. You are going to give an account. Praise God. We want to preach the gospel, the true gospel now. We are going to give an account. That burden, that it's a burden, you know it. Hata wewe ndani yako unasikia, nasikia Mungu ananitianga. Mimi nasikia napendanga tu kufanya hii. Mimi ningeweza, come and tell me, ma, mimi nasikianga tu Mungu ananiita tu nirembeshe. Sina pesa lakini mkininunulia ile nasikianga tu nini yangu ni ya kurembesha. Ninasikia nataka kuimba lakini ninaogopa, niko shy. What do I do about my shy? Sasa hapo ndio tunaingililia, tunakufunza vile unaweza kuovercome hiyo shyness. Mimi nasikia naitwa kuomba mama, lakini sijui vile kuomba, sijui mtu anaanza aje, lakini nasikia hii uembezi, hii ndio uzito nimebeba, hii ndio iko ndani yangu, ninasikia. Bwana asifiwe. Come we show you how we start. Praise God. Ninasikia, mimi nasikia mimi ni mhubiri. Mimi nasikia mimi hata ninaotanga, ninahubiri mpaka watu ninajiota, naota. Come and begin with us. Most of the people you see preaching here came saying nothing, but now they have something to say. Praise God. But don't miss it because of excuses. You are going to stand before your master all by yourself. These relationships that we have here that are hindering us from serving God, they all end here. Mbinguni hakuna kuoa na kuoana. Hakuna bibi na bwana yangu. Because even when we go there, we are not going with this body. Our bodies are going to be glorified. We are going to be spirits. Spirits don't marry. Spirits have no gender. The glorified body that you are going to receive when Jesus Christ comes has no gender. It is neither male or female. So if you think you are going to heaven with your husband or your child or your children, then you will be shocked. Wakati utaenda, kama utaenda mbele ya watoto wako, hapo ndio uhusiano yako na hao watoto imeisha. What makes me and my children be related here on earth is because we both have, all of us have earthly bodies. Praise God. We have earthly bodies, so my children can relate to me. But when I am not there, chapter closed. I don't know if our spirits in heaven will know that this is the spirit of... I don't know. That is something I've always wondered. There are some things God will never tell us. But what I can tell you that our carnal relationship ends here. So don't let anybody or anything hinder you from entering heaven in the name of a carnal relationship that only has a top most 70 years. Anything after 70, the Bible says, is bonus. Hii baada ya miaka 70 inaisha. Na kwa bahati mbaya tunaishi kwa nyakati ambaye shetani hachezi na vijana. Ni vijana ndiye anachukua. Saa hii ama ninadanganya? Saa hii hata shetani hana haja na wazee. Anajua hao tayari wamesha make up mind yao. Wanapenda Yesu. Saa hii anaendea vijana. Sasa kama, because nobody knows their day, I don't know my day. I don't know. My prayer and my hope is that I am going to live a long life. That is my prayer. But I don't know. You don't know your day. You don't know your day. Ole wako ije kama talent ulikuwa umekalia. Utaenda kusema, no God, you know God, you know I was going to start on Monday, but you took me on Saturday. Hiyo ndio utaenda kuambia Mungu. You know, hata nilikuwa nianze practice, nilikuwa nianze Sunday, lakini ukakuja Wednesday. In fact, kama ungechelewa tu kidogo, ungepata nimeshaanza. Today, the Bible says, today is the day of salvation. Now is now. Now is the day of salvation. Start now. Because nobody has guaranteed you 3 o'clock today. Is it easy? No. Is it easy to serve God? No, it is not. Me, I serve God and I can tell you it's not easy. It is day by day, hour by hour, grace by grace. Sometimes even me, I don't feel like coming to church, but I tell myself, Kati, tuende kanisani, mwili unataka kulala, wewe baki kulala. Kati ameenda church. Alafu Kati akiinuka, mwili inainuka. Na yeye. Bwana asifiwe. That is how we talk to our bodies. Your body will never agree with your spirit. But all you need to tell your body, you want to sleep, you. Oh, you don't have to wake up and pray. You sleep. Kati is praying. By the time Kati anainuka kuanza kuomba, nikianza tu kuomba kwa roho hivi, mwili inanifuatanga. Inaamuka na inakaa chini ama inapiga magoti.
Why? It has no choice, because your body will go where the spirit leads it. So when you see a man who sleeps, that is a man, even his spirit is asleep. The body follows where the spirit is leading. Praise God. So I am speaking to the church. Leave this excuse. Let us serve God. In your little cup, start with that little talent. At one. Just start with that one thing that you can do for God. The thing that you do for God where you are not paid any salary. Praise God. That one thing, do it. Do it well. Because sometimes it is that one thing that grows to two, that grows to three, that grows in capacity. Some people, when I started serving God, I started by cleaning some things in church. Me, I used to clean and take care of children. I used to sit behind there. And I didn't even, if someone had told me I'll never stand in front here, I would have told them they have not, they don't know what they're saying. Praise God. I started cleaning because I could clean. That is one thing I didn't need science to teach me. Didn't need a miracle. I am a clean, I'm a lady. Si mama wote tunasafishanga nyumba zetu. So hiyo haikuwa shida kwangu. Ninapanguza. Nikaanza kupanguza. Nikaanza kuona kwa hii kanisa watoto tu wako hivi hivi waele. Nikachukua, nikakusanya. Nakusanya watoto, nikawakusanya. Nikaanza kuwafundisha Sunday school. Na walikuwa wengi. There were many children. I didn't even know what I was teaching them. I think the first song we sang was Father Abraham. I had many sons, many sons, and Father Abraham. I am one. That is the first song I think I taught the Sundays. And I made, and know me, I have a big voice. I made them sing loudly. We sang. And the songs began. And you know, when you begin to serve God, God begins to give you revelation. And God, the Holy Spirit started showing me. Like, my daughter, I know you don't know the word of God. But if you go to the internet, go and type free Sunday school lessons. That is what I went and typed. Free Sunday school lessons. And I saw another page. And I could print out those free lessons. And I said, that is what, me, nobody told me anything. It is just my own common sense and the grace of God. That is how I started teaching them. And one thing led to another. And one thing led to another. The very pulpit that I thought I would never stand, I stood. And it's not as an accomplishment. No, that is not, it's not about accomplishment. It's about using the little one that you first have that can grow into something else. But all of us, of course, have different capacities. But don't miss heaven because you have sat on something that Jesus Christ died. Jesus Christ died on the cross. And he says, and he gave gifts to men. Some have been called to be pastors, some teachers, some apostles, some prophets. Wengine ni walimu, wengine wamepewa vipawa tofauti. Biblia inasema vipawa tofauti tofauti. Wengine just like to serve church. Others are ushers. They love to usher people. Others are Sunday school teachers. Others are prayer warriors. Others they like to clean. They want to see their church clean. Others like to serve, cook. Others like to just see others happy. Others like to go and visit widows, but they go. Kanisa ikiisha anasema, leo sijaona Susana. Wacha nimalize nikaone kwa nini Susana hakuja kanisani. Na ataenda kwa Susana na asiende kufanya masengenyo, aende amtembelee na amuombee. Bwana asifiwe. Hiyo ni kipawa. But huwezi kaa chini useme ati oh, because you are not going to answer to me or to our pastor. Sisi tutaenda, mimi ile siku nitaenda nisema Mungu, mimi nilihubiri kila kitu, including this topic of the talents. I preached to them on the 27th day of April 27th day of April 2025, and I was speaking in English and Kiswahili. Ule hakuelewa Kizungu, alielewa Kiswahili. So I am not guilty of anybody sitting on their power. I am not God. And I pray, my prayer is that when I enter, God will tell me, well done. Praise God. That is why my desire in this season of my life is to preach the true gospel now. Let us go back to gospel, the true gospel. Why? Because people are missing it. They are missing it because we are busy teaching other things, self-help, things that make people feel good. But there is the true gospel, the words of Jesus Christ. Jesus expects you, not your pastor. Jesus expects you to serve in the kingdom. Even though we live in this world, we are not of this world. We are of another kingdom. Tunaishi kwa dunia, lakini Biblia inasema sisi si wa dunia. Sisi ni wa ufalme mwingine. So there is a falme, I'm sorry, a kingdom. There is a kingdom that we Eyes. But we feel it. As we feel it, we know we are of another kingdom. We know. So if you are of that kingdom and that kingdom is superior to the kingdom of the world, why are you serving the world more than you serve the kingdom of God, which is the most important? Jesus said, seek first my kingdom. Seek first my kingdom. Seek first my kingdom. Seek first my kingdom and my righteousness. And then all these things you're looking for in the world will follow you. But we don't seek first the kingdom, we seek first the world. And then mabakshishi, leftover time, leftover money, leftover strength, leftover. Hiyo ndio sababu tunataka kuleta kanisani. Ndio sababu pastor anaongea unamwangalia hivi. Kwa sababu dunia imekutumia, imekudrain kila kitu, imekumaliza. Sasa unakuja tu church kwa sababu for the sake of righteousness, na ndio ukuwe na dini, useme mimi ni wa ile dini. It is the opposite. It is left over that you should be taken to the world. Tomorrow when you go to class, you should be sleeping. When you are asked by your boss, why are you sleeping? Say, jana yenyewe tulifanya kazi kanisani. Hata leo ni mwili tu nang'ang'ana boss. Akitaka agombane na wewe is fine. It should be the opposite. Praise God. If you seek first the kingdom of God and his righteousness, things are added unto you. Vitu zinaongezwa, zinakufuata. Bwana asifiwe. Huzifuati. Haufuati. Chakula itakufuata. Chochote itakufuata. You will be doing God's business and you are eating and sleeping while doing God's business. But when you begin to do your... You know, I was telling someone here, I had a vision another time. I don't like to talk about visions, but this one is a good one. It's not a scary vision. I had a vision that I saw someone. When I went to this person's place of work, and this person's place of work, the person was really working so well. In fact, the person was showing me around. You know the way someone, this would be a building, and they're showing me, you see, here where we have these black papers, this is where the window will come. And we're talking so eloquent. Alikuwa anaongea yani na ujasiri na knowledge. Sawa sawa. Ananiambia hapa ndio kutakuwa na madirisha. I'm just giving an example. Pale nyumba patakuwa Sunday school. Kuja nikuonyeshe hii ndio dining hall yetu. Na tunapanga kuwa in the next 5 years tutakuwa na hii na hii na hii. Na alikuwa mpaka anamwangalia anasema, swali yangu ilikuwa na mbona kanisani huyu mtu hakuangi hivi? That was my question in this vision. Why is it huyu mtu kwa kanisa hakuangi hivi, lakini hapa hivi mahali anafanya kazi very, mpaka in fact hapo anatembea tu vile tunakuanga tume give up. Alikuwa anatembea straight kama wale wanawake Wajaluo wa kitambo, straight, tall tall. Unajua mtu yule ako na confidence anakuanga hivi, anakuanga hivi hivi. Ananiambia, come I show you, follow me. Ninamfuata, ananionyesha. In fact, I thought it was about me that anyway, let me not say that because you might put two and two together. Praise God. So when later I started thinking about this vision, it was like God telling me, this is what my kingdom is. People have given themselves doing excellent work for the things of the world. But when it comes to my work, wanakujanga tu hivi. And they have nothing to give. It's like it is just bora tu, oh, hii karatasi. Why can't we do things in the kingdom of God the way we do them out there? Why can't the same confidence that you have at your place of work when you stand to teach or stand to work or to direct others or to manage others, why can't you use the same? Because that thing is God's, ni ya Mungu. Lakini wewe sasa unaitumia mahali pengine. Si uilete hapa. Si ukuje utufunze vile kutengeneza, kwa sababu wewe ndio uko na kipawa ya kutengeneza hii. Si ukuje ututengenezee. Wewe ndio uko na kipawa ya kurembesha. Mimi sinanga kipawa ya kurembesha. I manage life. I don't know how to decorate. In fact, if it was not for my daughter and my husband, nyumba yangu inaweza kuwa tu nyumba. Bora kiti unaona mahali pa kukalia. Sinanga hiyo macho ya kuona kitu. Mungu hiyo Mungu akunipatia. Sawa sawa. So we that is what I'm saying. We have things that, but we are sitting on them. We are sitting on them. And we have left the house of God into ruins. And yet God has gifted each and every one of us with something. Sasa hata vile unatembea ukikuja church.
Na hope leo pastor yuko. You have no, and that is your kingdom. This is where you do. And we wonder why the children of the kingdom are suffering more than the children of the world. Ushaiona mtu akichelewa kwenda kwa mganga wake, mchawi wake? Anajuanga mpaka tarehe. Anajua mpaka anafaa kwenda na kuku nyeusi na kuku nyeupe na pesa fulani fulani, anachelewangi. Lakini sisi hata hatujuangi. We are waiting. These chairs have owners. All these chairs wako, hata some of them we know their names. But they are waiting for fire. Fire in the mountain. Moto ikishawaka watakuja mbio. Pastor, pastor. That is how we treat God. The kingdom is, Bwana asifiwe. Talent. Whatever God has put in you, use it. Where you are. God is, maybe your prayer is to go to a big church in America, but please, now that you are there in your church somewhere in Nyamache, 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 don't know. Please, there, serve God there. For now, Nyamache, Nyamache, Nyamache is your capacity. For now, where God has put you, that is your capacity. For now, see, you are here. Here is called Fort Jesus. Fort Jesus. Now, you are in Fort Jesus. Please serve God here. The kingdom of God is one. You cannot cheat God. You cannot not serve God here in Fort Jesus. And then you go to America and you turn now, suddenly now you are very holy. The kingdom is one. Holy Spirit is one. That is why whatever you cannot fight here in Fort Jesus, even in America, you will not fight it. You can cheat. You cheat anybody. The only person you cannot lie to is the Holy Spirit. So what you cannot do here, Fort Jesus, you will not do it in Potter's House in Atlanta. Unasema nakuja ile siku nitaenda Potter's House kanisa ya TD Jakes. Hiyo ndio iko na madhabahu nzuri. Hiyo kipawa yangu nitatumia huko kwa sababu huko ndio naona hii kipawa yangu imetosha kufanya kazi. My friend, you will not, hutanusa hata usher. Hata usher ndio hutanusa, wacha kuimba. So what you cannot do here, please, don't let anybody cheat you that you will go somewhere else. The Holy Spirit is one. If you do it here, when you go to Atlanta, He will open a way for you. Why? Because you have been faithful with the little thing in Fort Jesus. Then even the big thing in Atlanta Potter's House, He is going to do it for you. Why? Because you have been faithful to the kingdom. The kingdom is one. We might have different names, Deliverance, Word of Faith, AKG, PAG, SDA, Catholic, what, what. But the kingdom of God is one. Holy Spirit is one. He knows what you did in Fort Jesus. He knows. He knows what you did in KG. So don't go to Deliverance and think that, hey, hapa wajui, wacha tu nianze fresh. Fresh gani? Tabia mbaya ni tabia mbaya. Imerekodiwa. Holy Spirit wa hapa si tofauti na Holy Spirit wa pale. Records have been written. If you're lazy here, you will be lazy in America. It does not change. A lizard here is a lizard in America. You will not go to America and become a crocodile. Bwana asifiwe. So hapa hii kidogo, hapa kitu hapa at least ni pazuri, ni kadogo, watu si wengi sana. So hata ukitaka kupractice watu sio wengi, it's easy. See you grow here. Grow here alafu unone ukuwe mkubwa sasa uende hizo kubwa kubwa. Bwana asifiwe. Hey, grow here. So bad manners is bad manners. Holy Spirit knows. I am saying this because of God's mercy. For God's mercy, serve God. Serve God. Serve God in that little way. You might not be a singer or a preacher, but you can help to carry chairs. You can help to clean. You can help even you can help to be taking care of this. Hii kuweka kamera hapa. You can help to stand at the door there. Mtu akikuja mwambie karibu. Unaweza pastor, mimi niwacheni nikaange pale kwa jua. Mtu akikuja nakaribisha. You can do something, but don't say you have nothing. You know. See what will happen to such people. Jesus is the one who is speaking. He says, the kingdom of God is like the kingdom of heaven. In fact, it will be like. It will be like. He's saying, this is the way it will be in the kingdom of heaven. Because Jesus is going. He's like that man. He is going. He will come back so that you give an account of what he gave you. When Jesus comes, what account will you give? Utasimama mbele, utasema nini?
Si kuna wimbo kama hiyo? Naimbanga waje? Nikisimama mbele yake nitasema hapana. That cannot be the truth. What is it? I've heard that song somewhere. In fact, I think I heard it yesterday. Utasema nini?
Tamwambia nini?
Eh?
Tamwambia nini ukimwona?
Hebu tuimbie kidogo. Ndio, ni wimbo mtu ametoa. Hebu imba kidogo. Oh, kona yako hapo.
Tamwambia nini ukimwona? Tamwambia nini ukimwona? Nainama, nainuka, Mungu ni mmoja tu.
I didn't even notice that verse is there. Mungu ni mmoja tu. Utamwambia nini ukimwona? Utasema, hey, Gaki, ungekuja Saturday ndio nilikuwa nianze. Nilikuwa nianze kufanya Saturday, lakini umekuja mapema Yesu. Sungo wewe ukimuona, whether ni leo utamuona, whether ni kesho, whether ni next Saturday, whether ni next year, whether it is in 100 years, utamwambia nini? What account will you give? But that is a question. And now my prayer is that as you go home today, ask God, is this the most I can give you? Hii ndio yote ambayo naweza kupatia. Utamwambia nini ukimwona? Kwa sababu Mungu ni mmoja tu. Utamwambia nini wakati utasimama mbele yake? Ati oh, ningefanya, lakini hiyo kanisa wa mama ningefanya, lakini hiyo kanisa wazee ningefanya, lakini watu wa pastor wa youth ningefanya, lakini pastor wa praise team ni mbaya ningefanya, lakini yo, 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 ningefanya, lakini watoto wa hiyo kanisa ni watukutu. Hata kama ulinipatia kipawa ya watoto, watoto ni watukutu, mimi sitaki kudeal na watoto watukutu, mimi sitaki stress. Kuna stress. Bwana asifiwe. Serving in the, there is stress. So me, I have stress, but I serve. There is grace. There is oil. Oil that just, even through the stress, we just move. Bwana asifiwe. Stress utapata. Useme mimi sitaki stress, mimi sitaki. Kuko na maneno mingi. Enda. Maneno ni mingi, lakini haituzuii kusimama hapa kuhubiri. Maneno itakuwa mingi, stress itakuwa mingi. Kuna wakati utafeel ni kama hakuna kitu unafanya. All those things are there. But we serve God. As we don't look at people, we look at the cross. We look at Christ. That is where we draw our strength from. So even as I'm speaking here, I don't know if you're listening to me. Me, I will speak because I don't depend on you to speak. I am not getting my strength from you. My strength is coming from the cross. Praise God. So I will preach today. If tomorrow I'm alive, I will preach again. And the next day, I will preach again. I will preach until Jesus comes. So that when he comes, I will tell him I have been preaching. In fact, ulitoa katikati ya meeting nikihubiri. But you and you and you cannot stop me. Praise God. You didn't call me. Bwana asifiwe. So no, the person who did not, and I'm not saying we become rude. When hukuniita, sio wewe ndio ulinipatia kipawa. No, I'm just saying, please make sure your motivation and your strength comes from God. Not from your worship leader, from your pastor, from your youth pastor, from your elder, from the person seated next to you. Make sure your motivation comes from Christ. Praise God. Then you will serve God without any problem. But maneno mingi iko, siasa mingi iko, stress mingi iko. But those that are in Christ, we are like eagles. We mount up with wings like eagles. Inaanguka hakuna kitu kama kibawa. Mabawa. Mabawa kamoja kakianguka, ingine inaanza kukua. Tunafanyanga kazi tuking'olea mabawa. Inavuta kati ya ingine ina grow. We are just always, we are mounting up. Sometimes we are hungry, we have not eaten. But we keep on fighting the good fight of faith. Praise God. That is what Paul was saying when he was saying, I have fought the good fight of faith. Though many of us like writing that on our tombs when we are dead. But majority of people who write those things, it's not the truth. Paul was saying, I have fought the good fight. It was a fight. It will be a fight. It will remain a fight, Pastor Mokta. But Paul is saying, I have fought a good fight of faith. I have kept the faith, sorry. Praise God. And now I am waiting for my reward, a crown of life. So if you have not fought any good fight of faith, there is no reward. There is no crown you're waiting for. Begin to fight today.
God. Amua kuanza kupigana hiyo vita ya imani sahihi leo katika jina la Yesu. Let us be on our feet as I pray together with you.